Jaji mkuu hapa nchini Kenya ambaye ni Bi Martha Koome ameweza kuvunja ukimya wake na kuzungumzia kesi ambazo ziko mahakamani kupingana na kuondolewa kwa naibu rais Rigathi Gachagua mamlakani. Sote tunajua kwamba Rigathi Gachagua ameweza kuwasilisha kesi nyingi sana mahakamani akipinga kuondolewa kwake mamlakani. Serikali vilevile imeweza kuwasilisha kesi ikitaka mahakama iweze kuondoa conservatory order ambayo iliweza kutolewa siku ya Ijumaa wiki iliyopita ili waweze kumwapisha Kithure Kindiki. Jaji Martha Koome mnamo tarehe 22 Oktoba mwaka 2024 aliweza kuvunja ukimya wake na kuzungumzia hilo swala ambalo linazidi kumwandama Rigathi Gachagua. Please, wacha tuliweza kukuomba mpenzi mtazamaji, kabla hatujaweza kusonga mbele, please usiangalie video bila ya kulike video. Ninakuomba like video, bonyeza kengele, alafu subscribe, tuzidi kusonga mbele kama jamii ya Kenyan Media. Ni vizuri tuweze kujenga kituo ambacho tunasemezana hapa, kituo ambacho kiko independent, kwa sababu siku hizi ukiangalia mainstream media ni kama ziko compromised. So ni heri tuweze kujenga kituo chetu ambacho kiko independent, ambacho kiko na independent mind. Tunazungumza yale ambayo yanaendelea hapa nchini. Mwenyezi Mungu akubariki. Kipindi ambapo wananchi wanazidi kujiuliza, mbona Martha Koome ameweza kunyamaza, mbona Martha Koome ameweza kunyamaza? Martha Koome mnamo siku ya Jumanne tarehe ni 22 Oktoba mwaka 2024 aliweza kujitokeza ghafla na kuonekana upande wa Makadara Law Court siku ya Jumanne mchana, mahala ambapo alikuwa ameelekea pale kuweza kukagua usalama wa majaji. Kuna wale ambao wataniuliza, Mr. Eagle Ezra, kwani Martha Koome alienda kufanya nini upande wa Makadara Law Court? Nikiweza kukurejesha nyuma kidogo, mwezi wa Juni, mwezi wa sita, kuna jaji ambaye aliweza kuuliwa upande wa Makadara Law Court, kipindi ambapo alikuwa kwenye harakati za kusikiliza kesi. Kuna mama mmoja ambaye alikuwa amefikishwa mahakamani kwa kile ambacho kinasemekana kwamba alikuwa anapata pesa kwa njia ambazo hazijulikani, money laundering. Jaji yule akaweza kuamua kwamba yule mama aweze kurejeshwa kwa rumande kwa siku kadhaa 7 kabla ya kesi yake kuweza kuamriwa. Kumbe mzee wake alikuwa ndani ya koti akiwa na bastola, akampiga yule jaji risasi na akaaga. So Martha Koome alikuwa ameenda pale kuweza kuona kwamba ni hatua gani ambazo zimeweza kupigwa kuhakikisha kwamba Makadara Law Court iko na usalama wa kutosha, wale majaji ambao wanakaa pale wanapata usalama wa kutosha, wasije wakaogopa kipindi ambapo wanalihudumia taifa la Kenya. Kulingana na video ambayo nitakuchezea ambayo tumeweza kuipata, ladies and gentlemen, inaonyesha Jaji Mkuu Martha Koome akiwa na interact, akizungumza na wafanyakazi wa mahakama hiyo ya Makadara Law Court, kipindi ambapo Mkenya mmoja jasiri aliweza kujitokeza na kumuuliza Martha Koome, je, unahisi maoni yako ni yepi kuhusiana na kuondolewa kwa Rigathi Gachagua mamlakani? Maoni yako ni yepi kuhusiana na kesi za Rigathi Gachagua mamlakani ambazo ziko mahakamani? Wakaweza kumuomba aweze kuzungumzia hilo. Ninakuomba ufuatilie kanda, alafu ninarejea nikueleze mengi tena zaidi yale ambayo yalijiri.
Angalia tu kwanza hawa.
Ya kulipa fine nini?
Hiyo tutaangalia.
Sijui kama tunalipa na M-Pesa ama tunafanya nini.
Mtaalamu wa IT.
Aha.
Ndio tuone vile tutaharakisha hiyo maneno hiyo ya kulipa fine, kwa sababu tulisema hiyo kompyuta iletwe hapo kotini, tunamalizia hapo kotini bila kupelekwa huko, lakini tutaendelea kuona vile itahudumiwa.
Aha. Wanasema system iko chini.
Yeah.
Thank you.
Eh? Eh? Ah, ah. Hiyo iko koti ile inaitwa haki. Haijafika kwangu.
Karibu tena, tusonge mbele wapenzi watazamaji. Inaonekana kwamba asilimia nyingi ama asilimia kubwa ya Wakenya wataki Rigathi Gachagua aondoke mamlakani. Maybe wale ambao wanataka Rigathi Gachagua aondoke mamlakani ni political class. Lakini wananchi wanasema kwamba Gachagua asalie mamlakani, wakae na William Ruto. Kama utaenda na yeye, waende nyumbani wote 2027. Sio Gachagua aende, William Ruto aweze kubaki. So kipindi ambapo huyu mwananchi aliweza kumuuliza Martha Koome amjibu kuhusiana na kesi za Rigathi Gachagua, Koome alijaribu kuficha white. Koome alistruggle kujibu. Kama hukuweza kusikiliza, sasa nisikilize ni kujibu hili. Koome alijaribu kukwepa lile swali, akamjibu yule ambaye aliweza kumuuliza haraka haraka akiondoka kwamba hiyo kesi ipo kwenye mikono ya High Court, ipo kwenye mahakama kuu High Court. Kwa hivyo haijaweza kufika kwenye meza yangu, sina mamlaka ya kuweza kujibu kuhusiana na hiyo kesi ya kupinga Rigathi Gachagua aondolewe mamlakani, ya kupinga Rigathi Gachagua kuondolewa mamlakani, kwa sababu haijaweza kufika kwenye mahakama yake ama kwenye meza yake. In short, alikuwa anawaambia kwamba wacha kwanza High Court ishughulikie hiyo kesi. High Court ikishindwa iende Court of Appeal. Court of Appeal ikishindwa iletwe Supreme Court aweze kutatua. I think nimeweza kueleza kile ambacho Martha Koome aliweza kukijibu. Muonekano wa Martha Koome siku ya Jumanne tarehe 22 Oktoba mwaka 2024 akiwa upande wa Makadara Law Court, kunakuja saa chache baada ya mawakili wa serikali pamoja na mawakili wa bunge la kitaifa kutoka mahakamani kudai kwamba Martha Koome hayuko nchini Kenya. So mawakili wa serikali waliweza kusema mahakamani kwamba Martha Koome hayuko nchini, lakini kidogo tu hivi Martha Koome akaonekana upande wa Makadara Law Court. Na kitu ambacho kiliweza kufanya mawakili wa serikali pamoja na mawakili wa mahakama, yani mawakili wa bunge la kitaifa, kuweza kusema kwamba Martha Koome wa jaji mkuu hayuko nchini Kenya, muungano ama kikosi cha mawakili chake naibu rais Rigathi Gachagua kiliweza kufikisha malalamishi kwenye mahakama kuu upande wa Nairobi, wakiwa wanalalamikia benchi la majaji watatu ambalo liliweza kuteuliwa over the weekend kuja kusikiliza urgent case ambayo iliweza kufikishwa mahakamani na serikali, wakitaka conservatory order, wakitaka hukumu ambao uliweza kutolewa siku ya Ijumaa kwamba Kithure Kindiki asiapishwe, ule hukumu uweze kuondolewa. So mawakili wa naibu rais walikuwa wanauliza hivi, mnatuambia kwamba Martha Koome hayuko nchini, ni nani ambaye aliweza kuunda jopo la majaji watatu kusikiliza hiyo kesi? Kwa sababu according to the constitution, yule ambaye anafaa kuunda jopo la majaji kusikiliza kesi ni jaji mkuu Martha Koome, na wanasema eti kwamba Martha Koome hakukuwa.
Wakasema basi ni nani aliweza kuunda? Philomena Mwilu. Sasa jopo la mawakili wake naibu rais Rigathi Gachagua walikuwa wanataka hao mawakili benchi lao liweze kufutiliwa mbali kwa sababu Philomena Mwilu hana mamlaka ya kuweza kuunda jopo la mawakili, yani jopo la majaji kusikiliza kesi. Kipindi ambapo serikali ilikuwa inaendelea kusema kwamba Philomena Mwilu aliweza kuunda jopo kwa sababu Martha Koome hakukuwa nchini Kenya, Martha Koome akaonekana akiwa upande wa Makadara Law Court akikagua usalama. Na nielewa wapenzi watazamaji. So mawakili wake Rigathi Gachagua wakaomba kwamba hicho kikosi cha majaji ama benchi la majaji watatu ambao wameweza kuundwa kuamua endapo Kithure Kindiki ataapishwa, na watakuja kuamua siku ya Jumatano, by the way, tarehe 23 saa 9 Oktoba mchana, saa 9 mchana ndio watakuja kutoa ripoti. Lakini jopo la mawakili wake naibu rais waliweza kusema kwamba Philomena Mwilu ambaye ni naibu jaji mkuu hana mamlaka ya kuweza kuunda jopo. Wanahisi kwamba Philomena Mwilu yuko compromised, anatumika na serikali, wanahisi kwamba hivyo. Vile vile timu ya mawakili wake naibu rais waliweza kutilia shaka kwa kuuliza hivi: siku ya Ijumaa kulikuweko na kesi mbili. Kesi moja ya Rigathi Gachagua kupinga serikali isimchague naibu rais mpya. Kesi ya pili iliweza kuwasilishwa na mawakili wengine upande wa Kerugoya Law Court, Mlima Kenya, wakipinga Kindiki asiingie afisini. Sasa timu ya mawakili wake naibu rais walikuwa wanauliza hivi: kesi ile kutoka upande wa Kerugoya iliweza kuamriwa saa 10 jioni na mahakama huwa zinafungwa saa 11 jioni. Ni saa ngapi faili ama file ya kesi iliweza kuondolewa upande wa Kerugoya ikaweza kupandishwa gari ikafikishwa upande wa Nairobi katika mahakama kuu, mahala ambapo mahakama ya juu kuniradhi, Supreme Court, mahala ambapo Philomena Mwilu aliweza kuunda jopo la majaji watatu kusikiliza kesi ya serikali ambayo iliweza kuwasilishwa wakitaka hukumu ambayo iliweza kuwasilishwa mahakamani kupingana Kindiki asije akaingia afisini uweze kuondolewa. Nanielewa? So ishara kwamba naibu rais timu yake haina kabisa imani na benchi hilo la majaji watatu. Mnamo siku ya Jumanne tarehe 22, ladies and gentlemen, vile vile Rais William Ruto aliweza kuwasilisha kesi mahakamani akitaka mahakama kuu High Court iweze kujiondoa kusikiliza kesi yake Rigathi Gachagua, huku akisema kwamba hiyo kesi inapaswa kuweza kusikilizwa na Martha Koome peke yake. Now it has come out that William Ruto is the one behind Rigathi Gachagua impeachment. Wakenya wengi sana wanasubiria kuweza kuona endapo Gachagua ataweza kupata haki ama atafukuzwa kama mbwa jinsi ambavyo ameweza kufukuzwa kutoka mamlakani. Na sababu kuu ambayo inafanya Rigathi Gachagua anafukuzwa kutoka kwa hii serikali, it is because anasema ukweli. It is because William Ruto hataki mtu ambaye anapingana na yeye. So kuzungumza kwake Martha Koome kuhusiana na kesi ya Rigathi Gachagua, aliweza kuambia wananchi kwamba hiyo kesi haijaweza kufika kwa meza yake. So kwa hivyo hawezi akaingilia ile kesi, waache wale majaji wa High Court washughulikie ile kesi. Endapo kuna yule ambaye hataweza kuridhika, maybe Gachagua, maybe William Ruto na serikali yake hawataweza kuridhika, waende Court of Appeal. Endapo kuna yule ambaye hataweza kuridhika kutoka kwa upande wa Court of Appeal, Aweze kuwasilisha kesi kwenye Supreme Court ndiposa aweze kutoa uamuzi wa mwisho. I don't know what is your take, ladies and gentlemen. Je, Gachagua atapata haki? Sema nasi na rejea na mengi tena zaidi, ama William Ruto atatumia all means kuweza kuhakikisha kwamba anamfukuza Rigathi Gachagua nyumbani? Jina langu ni Mr. Eagle Ezra. God bless you. See you in the next video.